Nikwambie ya mwisho, omba ukutane na Msamaria. Omba nako, omba ukutane na Msamaria. Omba ukutane na Msamaria. Hii namalizia ili muweze kuelewa kitu kimoja kizuri katika maisha. Naomba niwaambie kitu. Naomba niwaambie ili muweze kukielewa. Ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 27 aya ya 32 ambayo vile vile inanukuliwa au inafanana na Injili ya Marko sura ya 15 aya ya 21, inafanana na Injili ya Luka ile sura ya 23 aya ya 26. Kuna habari nzuri sana ya Yesu akiwa anaelekea Goligota. Naelewa akiwa anaelekea wapi? Sasa katika umungu wake ana nguvu zote, lakini katika ubinadamu wake inafika wakati anachoka, anaanguka. Anachoka afanya nini? Kwisha kabisa habari yake. Damu imeisha, amepigwa sana. Anahitajika mtu mmoja anyanyuke amsaidie nini? Msalaba. Huyu ni Msamaria. Nani? Naomba nikwambie, kama Kristo alihitaji mtu wa kumsaidia, amini usiamini, ipo siku katika safari yako ya maisha utahitaji mtu wa kufanya nini? Kusaidia. Utapata majanga, utapata matatizo, utapata maafa, utadhalilika, dunia itakuvua nguo, utahitaji mtu wa kufanya nini? Omba sana apatikane. Omba sana ukutane na nani? Na Msamaria. Sali kwa ajili hiyo. Wakati wako ukifika, ukutane na Simoni wa Kirene, ukutane na Msamaria atakaye kusaidia msalaba. Naomba mbele ya Mungu usali kwa ajili ya watu wanne. Wangapi? Kwa haraka haraka.